Wadhamini wetu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, moja kwa moja nianze kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo katika habari za kitaifa, ambapo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Zanzibar Leo kuna habari kubwa inayosema Samia, serikali kuwekeza nishati endelevu. Balozi Shie avipongeza vyombo vya habari, ambapo kuna picha hapa inayomuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kuhusu uandaaji wa mkaa unaotokana na nafaka za aina mbali mbali. Nikilifungua ukurasa wa pili na watatu katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukurasa wa pili kuna habari kutoka gazeti la Zanzibar Mail, ambapo hapo ukinunua gazeti hili utapata kusoma na kuona kwa undani. Ukurasa wa tatu kuna mwendelezo wa habari ambazo tuliziona ukurasa wa mwanzo, ambapo kuna habari inayosema Samia, serikali kuwekeza nishati endelevu. Balozi Shie avipongeza vyombo vya habari. Serikali kuimarisha sekta ya elimu, na Mwinyi aeleza kuridhishwa uandikishaji wa piga kura. Hizo ni habari za kitaifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Ukurasa wa nne katika gazeti hili la Zanzibar Leo kuna maoni yetu, ambapo maoni yanasema jitihada zichukuliwe kuliweka safi jiji la Zanzibar. Na katika uchambuzi wa habari kuna habari hii ya uchambuzi inasema vijana jiungeni na vyuo vya amali mpate kujiajiri. Nikiendelea kuliangaza gazeti hili la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa tano kuna habari kutoka kisiwani Pemba, ambapo kuna habari kubwa hapa inayosema kamati baraza la wawakilishi yaipongeza ZSSF, ZRB ya wapiga jeki watu wenye ulemavu Micheweni. Hizo ni habari ambazo tumezikuta katika ukurasa wa tano kutoka kule kisiwani Pemba. Ukurasa wa sita katika gazeti hili la Zanzibar Leo kuna habari zile za mahakamani, ambapo kuna habari inayosema kesi ya walioolewa kuzurura ovyo kuendelea tena, rumande kubaka mtoto wa miaka 14. Ameshtakiwa kukutwa na noti bandia na wazururaji watumiaji dawa za kulevya kuburuzwa mahakamani. Hizo ni habari za mahakamani ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Ukurasa wa tisa kuna makala hii ya kimataifa ambayo inayosema Jenerali Musharraf, rais mstaafu anayesubiri kupigwa kitanzi. Basi kwa kutaka kujua mengi, nunua nakala hii ya gazeti la Zanzibar Leo ili uweze kusoma kule kwa undani. Moja kwa moja niwapeleke jijini Dar es Salaam kwa mwenzangu Sauda Abdallah ambaye naye atawajuvia kile ambacho kimejiri katika magazeti ambayo aliyokuwa nayo huko jijini Dar es Salaam.
Asante sana Mwanajuma Hamisi kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Assalamu alaikum na uhali gani mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Lakini kwa upande wa magazeti, jiji la Dar es Salaam na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Uhuru kweli daima, na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja nikianza kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele la jinadi na habari kubwa ambayo inasema kuwa Mashinji Mdee Bulaya Matiko auti Mbowe bado, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Adaiwa kuua house girl kwa kumwibia shilingi 50,000. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa tatu. Soko la madini laingiza mabilioni, habari ikipatikana ukurasa wa tatu. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa uchaguzi mkuu mwaka huu wapaisha bajeti. Ni bajeti ya serikali imepanda kutoka shilingi trilioni 33.11 katika mwaka wa fedha 2019 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 34.88 katika mwaka wa fedha 2020 2021, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 1.77, huku uchaguzi mkuu wa mwaka huu ukiipaisha bajeti hiyo. Habari ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pia habari kwa njia ya picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inakutikana picha ikimwonyesha Halima Mdee, Esther Matiko pamoja na Esther Bulaya. Lakini upande wa kulia kuna habari kwa njia ya picha ikimwonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji kushuka baada ya jiji. Habari kwa njia mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele la jinadi na habari kubwa ambayo inasema kuwa milioni 30 faini aliyolipiwa Dr. Mashinji mahakamani. Lakini CCM ya mnusuru kifungo Mashinji, mwenyewe apigwa bumbuwazi kina Mbowe Mnyika, Mdee waendelea kusota baada ya kushindwa kulipa faini zao, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini serikali yaanika mkakati kudhibiti korona Zanzibar, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 10. TLP wakunwa na Magufuli wapania agombee tena uraisi, habari pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Uhuru bado linajinadi ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo wanasema kuwa mwelekeo wa bajeti mpya hadharani, habari ikipatikana ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Uhuru kweli daima, na hizi ndio kurasa zake za kitaifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kama unavyoonekana. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele Mwananchi la jinadi na habari kubwa ambayo inasema kuwa bajeti ya uchaguzi shilingi 34.3 kumrazi, bajeti ya uchaguzi shilingi 34.88 trilioni zatengwa kwa shughuli za kawaida na za maendeleo mwaka 2020 2021. Lakini Dr. Mpango asema amezingatia ahadi, gharama za uchaguzi na miradi mikubwa. Habari ikipatikana ukurasa wa mbele. Bado nikiangaza habari hii ambapo inasema bajeti tano za Magufuli ni kutoka shilingi 29.5 trilioni mwaka 2016 2017, lakini shilingi 31.7 trilioni mwaka 2017 2018, lakini pia shilingi 32.5 trilioni mwaka 2018 2019 na shilingi 33.1 trilioni mwaka 2019 mwaka 2020 na shilingi 34.9 trilioni ni mwaka 2020 2021, ambapo vipaumbele vilivyopewa ikiwemo ajira ya vijana, vita umasikini, uchaguzi pamoja na viwanda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Bado Mwananchi ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo anasema kuwa Chadema yachangisha shilingi 234 milioni ndani ya saa 24 kuwatoa kina Mbowe. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Korona yakwamisha kampuni 30 za nje kushiriki jukwaa la biashara Dar es Salaam. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Rais Putin kubadili katiba aendelee kutawala Urusi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 28. Lakini daktari Uingereza wadai mtu wa pili amepona ukimwi. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Bado nikiliangaza gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo wanasema uchaguzi mkuu mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa mwaka 1965 ulivyomuibua kisiasa Edward Moringe Sokoine. Pata nakala yako gazeti hili usome ukurasa wa 8, ndivyo ilivyoandikwa habari hiyo. Na hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana, na hizi ni habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wake wa mbele Nipashe laandika kuwa vigogo Chadema wakwepa kifungo, Mdee Bulaya Matiko walipiwa milioni 100, michango yavuka shilingi milioni 234, CCM yamlipia Mashinji. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa mbele bado gazeti la Nipashe kuna habari ambayo anasema waziri wa afya azuiwa nyumbani baada ya kubainika kuugua korona. Sura bajeti ya 5 ya Magufuli hapa, habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini mwanafunzi ajifungua mtoto amtupa chooni.
Msajili afunguka taarifa kuvifuta vyama vya siasa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Afisa magereza kortini tuhuma za kubaka mwanafunzi, pia habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Na hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili. Nikurejeshe kwako Mwanajuma Hamisi kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana mwenzangu Sauda Abdallah. Msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, moja kwa moja nami niendelee kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ambapo habari za kimataifa kuna habari inayosema mgonjwa wa pili wa HIV apona, Afghanistan yawaachia huru wafungwa wa Taliban, UN yalaani jaribio la kumuua waziri mkuu wa Sudan, Biden ashinda katika jimbo la Michigan, Marekani atumia jeshi kupambana na corona. Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, tukiliendelea gazeti hili la Zanzibar Leo katika ukurasa wa 12 na 13 wote umejaa makala maalum ambayo inayohusu ugonjwa hatari unaosambaa kwa kasi duniani na si mwingine ni ugonjwa unaotokana na virusi vya korona. Maelfu wafariki waugua Zanzibar. Maelfu wafariki waugua Zanzibar yazuia safari za ndege. Hii ni makala ambayo imeandikwa na Halima Jumbe kutoka kule Uganda. Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, moja kwa moja niendelee na habari hizi za kimataifa katika ukurasa wa 11 ambapo kuna habari inayosema mgonjwa wa pili wa HIV apona, Afghanistan yawaachia huru wafungwa wa Taliban. UN yalaani jaribio la kumuua waziri mkuu wa Sudan. Biden ashinda katika jimbo la Michigan na Marekani atumia jeshi kupambana na virusi vya corona. Ukurasa wa 16 kuna habari za Afrika Mashariki ambapo kuna habari inayosema kisa cha kwanza cha corona chathibitishwa DRC, CAN yapitisha majina ya wagombea urais Burundi. Msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ni habari za kimataifa pamoja na Afrika Mashariki ambazo kwa muktasari nimeweza kuwadondolea katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Niwapeleke moja kwa moja jijini Dar es Salaam kwa mwenzangu Sauda Abdallah, naye aweze kuwajuvya kile kilichojiri katika habari za kimataifa ndani ya magazeti ambayo aliyokuwa nayo huko jijini Dar es Salaam. Kwako Sauda.
Asante sana Mwanajuma Hamisi kutoka studio zetu zilizopo huko Zanzibar. Lakini mpenzi mtazamaji, pia tunapatikana katika ukurasa wa YouTube ZBC Zanzibar. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, habari za kimataifa katika gazeti la Uhuru kuna habari ambayo anasema kuwa EU zazitahadharisha nchi wanachama juu ya korona, habari ikipatikana ukurasa wa kimataifa. Lakini pia mgonjwa wa pili apona HIV, habari pia inapatikana ukurasa wa kimataifa, inatokea huko nchini London. Moja kwa moja sasa nizigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani katika magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu. Nikianza na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika kuwa korona ya wazuia Pepo Arteta EPL kuendelea. Habari hii inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini mbuyu CECAFA wang'oka rasmi. Habari nyingine inasema kuwa Kagere na rekodi ya harika ya Simba, hatitriki ya sita ligi kuu yatingishwa, Singida United yafunguka ukurasa mchafu, yafungua ukurasa mchafu. Ndivyo anavyoandika habari hii ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Na huu ndio ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo na burudani, na kutana na gazeti la Mwananchi ambapo nasema kuwa ligi kuu Simba FC yaisafishia njia Singida FDL, habari ikipatikana ukurasa wa nyuma. Lakini Yanga Vice KMC safari ya ubingwa kubaki TPL, habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Ni kurasa za michezo na burudani kama linavyoonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma ni ukurasa wa michezo na burudani.
Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa nyuma katika kurasa za michezo na burudani kuna habari ambayo wanasema kuwa Kagere mshambuliaji huyo alifunga mabao 4, Simba hii sasa sifa tena, yaichapa Singida United bao 8-0. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari, ukurasa wa nyuma gazetini michezo naandika kuwa corona yaondoa ladha APL na vipaumbele vya mrisi wa Musonye. Hivi hapa habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Na Tanzania kuikabili Liberia chini ya umri wa miaka 16. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru kweli daima katika kurasa zake za michezo na burudani. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili kurasa za michezo na burudani, nikukutana na ukurasa kwa habari kwa njia ya picha. Kuna habari ambayo anasema Simba FC klabu tawi la mpira pesa. Habari hii inasema kwa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akimfunga kipa wa Singida United Owene Chaima wakati wa mechi ya ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam jana. Habari kwa njia ya picha hiyo inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti hili kama inavyoonekana, na hili ndio gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma, kurasa za michezo na burudani. Nikihitimisha kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa Simba FC ilivyojeruhiwa kufanya kufuru Uhuru. Habari inapatikana ukurasa wa nyuma. Mwakyembe kushuhudia uzinduzi wa Harmonize, hiyo ni habari nyingine. Karia awapa neno wachezaji chini ya umri wa miaka 17. BMT watekeleza agizo la Mwakyembe na Yanga KMC hapatoshi leo. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio ukurasa wake wa nyuma kama unavyoonekana katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kupitia ukurasa wetu wa ZBC Zanzibar YouTube utatupata katika matangazo yetu ya moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu magazeti ambayo yamenifikia leo mezani kwangu, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele na kutana na habari kubwa ambayo inasema kuwa Mashinji Mdee Bulaya Matiko auti Mbowe bado. Na gazeti la Nipashe laandika kuwa vigogo Chadema wakwepa kifungo, Mdee Bulaya Matiko walipiwa milioni 100, michango yavuka milioni 234, CCM yamlipia Mashinji. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi pia habari kubwa inasema kuwa bajeti ya uchaguzi ni shilingi 34.88 trilioni zatengwa kwa shughuli za kawaida za maendeleo mwaka 2020 2021. Lakini Dr. Mpango asema imezingatia ahadi gharama za uchaguzi na miradi mikubwa. Pia nilikuwa na gazeti la Uhuru kweli daima, nalo lilikuwa na habari kubwa ambayo inasema kuwa shilingi milioni 30 faini aliyolipiwa Dr. Mashinji mahakamani, CCM ya mnusuru kifungo Mashinji mwenyewe apigwa bumbuazi, kina Mbowe Mnyika Mdee waendelea kusota baada ya kushindwa kulipa faini zao. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, katika meza Dar es Salaam, katika dondoo za magazetini kwa siku ya leo haina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Saud Abdallah na nilikuwa nampiga picha wangu Makame Ame. Nikurejeshe studio zilizopo Zanzibar kuendelea na matangazo mengine. Kwako Mwanajuma Hamis.
Asante sana Sauda Abdallah. Nami moja kwa moja nimalizie gazeti hili la Zanzibar Leo, ambapo katika ukurasa wa 19 kuna habari za kitaifa hapa zimejitokeza, ambapo kuna habari inayosema Jaji Mutungi, zoezi la uhakiki vyama halifuti chama cha siasa. CCM yamtoa Mshinji kifungoni. TLP ya ukataa muungano wa upinzani urais, watangaza kumuunga mkono JPM. Na amua mfanyakazi wake kwa kumcharaza bakora baada ya kuiba shilingi 50,000. Ukurasa wa 20 kuna makala inayosema amani, umoja, mshikamano ndio ngao ya Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nunua nakala ya gazeti la Zanzibar Leo uweze kujua kwa undani, kwa sababu swala la amani ni jambo muhimu katika uchaguzi wetu. Kwa hiyo habari hii imeandikwa na Hamisu Abdallah. Nami moja kwa moja nilifungua gazeti hili la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo, ambapo kuna habari inayosema ligi kuu yawa mzigo kwa ZFF, Mwakyembe akerwa kushamiri kwa sanaa chafu.
Na ukurasa wa 23 kuna gazeti hili la michezo la Za Sport ambapo kuna habari inayosema kombe la mapinduzi kubeba muungano, wamepigwa ni nani Jangwani kicheko, Msimbazi kimya. ZFF yashtukia Ndondo Cup, Dangote apewa bei kuinunua Arsenal, Liverpool yarejea njia ya ubingwa. Kijangwani watamani ushindi mechi tatu, polisi yaendelea kuwaka ligi ya kikapu. Maonyesho ya mavazi ya konga nyoyo za watazamaji.